Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Nuru ya Maendeleo. Mgeni wetu wa leo ni Bi Penina Mukabane ambaye ni aliyekuwa waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Kakamega na pia aliyekuwa waziri wa mazingira katika kaunti hiyo hiyo na pia aliyekuwa waziri wa kilimo katika kaunti hiyo. Kwa sasa Bi Penina Mukabane ni mshauri mkuu wa Gavana Wycliffe Oparanya katika masuala ya jinsia. Karibu Bi Mukabane.
Asante.
Bi Mukabane, unaweza kutueleza, ninajua wewe ni mama mwenye tajriba ya kutajika kabisa. Sasa hebu eleza watazamaji Penina Mukabane ni nani?
Mimi naitwa Penina Lung'ato Mukabane. Mimi ni mama, niko na mume na watoto wanne, wawili wasichana, wawili wavulana. Na mimi ni graduate wa Agricultural Economics kutoka chuo kikuu cha Egerton. Nimesomea pia postgraduate diploma in education kutoka katika chuo kikuu cha Kenyatta University. Nimesomea pia masters in Agricultural Economics and Resource Management kutoka Moi University. Na kabla niingie katika serikali ya kaunti ya Kakamega, nilikuwa nimefanya kazi mbalimbali. Haswa sana nimekuwa katika uwanja wa elimu. Nimekuwa mwalimu katika pale Mukumu Girls High School. Nimekuwa mwalimu Ematia Secondary School. Nikawa lecturer. Mara ya kwanza kuingia katika serikali rasmi, nilikuwa mkufunzi ama lecturer katika chuo cha kilimo cha Kilifi, yani Kilifi Institute of Agriculture. Baadaye nikapata promotion nikakuja Bukura Agricultural College ambapo pia niliendelea kuwa mkufunzi katika chuo hicho, na hapo ndipo serikali ilichukua jukumu la kuniongeza masomo na serikali ikanisomesha masters. Kutoka kule Moi University nikishamaliza masters ndiposa nikaingia katika serikali ya county kama waziri wa mazingira, maji na mali ya asili. Wakati huo huo nikawa pia acting waziri wa kilimo. Kwa hivyo nilishikilia wizara hizo mbili kwa miaka karibu 3, ndiposa nikaenda katika wizara ya afya ambapo wengi mnajua ile mambo yote tuliweza kuanzisha ndio ambayo inaendelea hata kwa saa hii.
Ninaona katika tajriba yako kuna aliyekuwa mingi sana. Ni kwa nini ulikuwa ukibadilishwa, unatoka kwa wizara hii unaenda kwa wizara hii, unaenda wizara nyingine, unakuwa kaimu mkuu wa wizara hiyo? Ni kwa nini?
Unajua wakati gavana anachagua mawaziri pia anaangalia utendakazi. Wakati ule nilikuwa acting agriculture kwa maana katika wale mawaziri ambao walikuwa wamechaguliwa wale 10, kuna mmoja hakupita vetting kule kwa assembly, na ikawa kwamba mimi katika wale mawaziri wengine mimi ndiye ambaye nimesomea kilimo. Kwa hivyo ile kilimo nilikuwa nashikilia tu gavana akingoja kuchagua waziri kamili, lakini ile wizara yangu kirasmi ilikuwa ni wizara ya mazingira. Na wizara ya afya kama mjuavyo ni wizara nzito, huwezi kushikilia hiyo pamoja na ingine. Kwa hivyo wakati gavana aliamua niende kwa wizara ya afya, angewacha niendelee na mazingira, kwa maana mazingira pia inatilia ndani mambo mengi, mambo ya maji, mambo ya misitu, mambo ya usafi wa majiji. Kwa hivyo huwezi kuunganisha ile pamoja na afya, kwa maana afya pia katika Kakamega tuko na zahanati zaidi ya 200 na wafanyikazi zaidi ya 4,000. Kwa hivyo hiyo iwezi kujumlishwa pamoja na wizara nyingine. Ndiposa wakati nilipelekwa afya ikabidi niwachilie mazingira.
Bi Mukabane, kwa sasa unahudumu kama mshauri mkuu wa Gavana Oparanya kwenye masuala ya kijinsia. Jukumu lako haswa ni nini kama mshauri mkuu wa gavana masuala ya kijinsia?
Jukumu langu, kwa wale ambao wajaelewa ile position yangu saa hii, ni wizara ni inaitwa Advisor Special Programs and Gender Affairs. Na ikiwa wewe ni mshauri ama advisor, haufanyi ile kitu tunaita implementation.
Unaangalia vile ambavyo mambo yanaendelea, na ikiwa unaona ya kwamba inaweza kuendelea vizuri hata zaidi wakifanya jambo fulani, unaandika confidential note ama confidential advisory note kwa gavana, alafu yeye mwenyewe anaiangalia, akiona ni sawa, anaambia yule waziri ambaye anahusika kutekeleza. Kwa hivyo sisi kama advisors hatutekelezi, sisi tunapeana advisory, alafu mawaziri wanaambiwa kutekeleza. Na wakati tunapeana advisory hii, tuko na maadvisor wengine kama watano hivi. Kuna yule ambaye anahusika na mambo ya youth, kuna yule anahusika na mambo ya governance, kuna yule anahusika na mambo ya devolved units na ana ombudsman, na kuna mwingine anahusika na mambo ya economic planning. Kwa hivyo kazi yetu advisors haswa ni kuchunguza vile ambazo hizi miradi zinatekelezwa, na ikiwa wakati zinatekelezwa, kwa mfano wakati upande wangu, kila wizara lazima izingatie mambo ya gender mainstreaming. Ikiwa wanaajiri, lazima tujue ya kwamba people with disability wamejumulishwa at least 5%. Wamama wamejumulishwa at least maybe 30%. Watu wa kutoka kaunti nyingine wamejumulishwa. Ikiwa hiyo mambo hayazingatii ile third gender rule, pia tunamweleza, tunamwambia program fulani ama recruitment fulani haijafata mambo ya jinsia, tafadhali inaweza kurudiwa, ama waangalie, wahakikishe ya kwamba wamejumlisha, wameangalia mambo haya yote. Alafu tena wakati wana implement programs kama zile za County Youth Empowerment, kama mambo ya Oparanya Care Program na hata manifesto yake pia tunaangalia kujua ya kwamba ile promise ambayo gavana alipatia wananchi, mawaziri wanaitekeleza sawasawa. Ikiwa ile manifesto kidogo wametoka nje ama wamewacha kufanya jambo fulani, tunamkumbusha na yeye pia anawakumbusha ya kwamba kitu fulani lazima ifanyike. Wakati tunaandika watu wa kazi mashinani, tunahakikisha kwamba wamama hesabu yao iko sawasawa, vijana hesabu yao iko sawasawa, na hata wazee. Hakuna yule mtu ambaye ama ile kategori inawachwa nje. Lakini wamama kwa sababu walikuwa wamebaki nyuma kwa mambo mengi, wale ndio sasa tunatetea kwa zaidi.
Bi Mukabane, kulingana na tajriba yako, naona wewe ni mtaalam katika masuala ya kilimo. Nadhani ungekuwa mshauri mkuu wa Gavana Oparanya kwa masuala ya kilimo. Kwa nini wewe ni mshauri masuala ya kijinsia na umewacha ile nyanja ambayo usogora wako unahitajika kabisa katika kaunti?
Ukiangalia katika ile manifesto ya gavana, amezingatia sana mambo ya kilimo, na hata nilikutajia kuna advisors wengine watano, na katika wale advisors pia amewagawa wizara za kuangalia na kushauri. Kwa hivyo mimi wakati alinigawa wizara, kilimo ni moja ya hizo. Alinigawa wizara ya kilimo, wizara ya mazingira na wizara ya social services. Kwa hivyo bado sijatupilia kando ile specialization yangu katika kilimo na mambo ambayo inaendelea katika kilimo wakati huu, mara kwa mara tunamweleza, hata ikiwa maybe kuna jambo ambalo lifanyiki sawasawa, tunamkumbusha na anakumbusha wale ambao wanafaa kutekeleza, yani wale chief officers, wa kwamba kitu fulani mumesahau hamjafanya, ama kitu fulani mumechelewa sana, kwa nini mumechelewa? Kwa hivyo mimi bado ni mshauri wa gavana kuhusu mambo ya kilimo.
Tukirejelea mambo ya jinsia, masuala ya kijinsia, kuna kitu inaitwa usawa wa kijinsia ambayo nafikiri kwa kizungu ni gender equality. Sasa mambo haya hutatanisha kidogo. Mtu akisema gender equality ama usawa wa kijinsia, ukienda kama kule vijijini, wazee watakwambia hakuna vile mwanamke anaweza toshana na mwanaume. Sasa usawa wa kijinsia haswa ni nini? Sasa tukiangalia kitaaluma, wewe kama mtaalamu, ni nini? Inamaanisha nini?
Yeah, utaniruhusu nitumie kizungu kidogo. Hatuwezi kusema gender equality, lakini ile tunasema ni gender equity, kumaanisha ya kwamba equal access to opportunities. Ikiwa kuna nafasi labda 100, Za watoto kupewa basari ama ile HELB loan, lazima uangalie umepatia watoto wasichana pia ama ni wavulana pekee umepatia.
Yes.
Kama ni education tunasema iwe 50-50. Ingawa hapo mwanzo wamekuwa wakisema 30-70, sisi tunasema 50-50 kwa maana siku moja labda itakuwa the other way round. Maybe wamama watafika pahali wakuwe very much empowered to the extent that sasa nyinyi wanaume ndio mnabaki nyuma. Lakini wakati tunaiangalia with the gender lens, hatumaanishi ya kwamba tunatetea wamama peke yake. Tunatetea wamama na wababa, vijana wavulana na vijana wasichana. Kwa hivyo hatumaanishi ya kwamba wakuwe equal, but ile tunasema ya kwamba wakuwe na equal access to opportunities, yaani nafasi sawasawa ya kuweza kuendelea maishani, iwe ni upande wa economic empowerment and development, iwe ni upande wa kimasomo ama education. Yeah.
Sasa kwa sasa katika serikali ya Gavana Oparanya, vyeo vya juu katika serikali yake takriban vyeo vyote vinashikiliwa na wanaume. Wewe kama mshauri wa gavana wa masuala ya kijinsia, maoni yako ni yapi?
Si kweli ya kwamba vyeo vyote vinashikiliwa na wanaume.
Nimesema takriban vyeo vyote, karibu vyeo vyote.
Takriban. Labda unawaangalia tu pale wale mawaziri peke yake. Maybe out of 10 tuna mawaziri wawili wanawake. Pale pale unasahau ya kwamba katika cabinet kuna county secretary ambaye pia ni mama. Kwa hivyo pale juu kabisa tuko na watatu out of 10. Although bado anaangalia mikakati, unajua hajamaliza term yake, utaweza kushtukia next month anaongeza wamama wawili. Lakini ukiangalia ile kada ambayo inafuata chief officers, tuko na kama sita. Kwa hivyo wamama wako pale juu, hawajasahaulika. Yeah.
Okay. Sasa umekuwa waziri wa afya, umekuwa kaimu waziri wa kilimo, umekuwa waziri wa mazingira, na kwa sasa we ni mshauri mkuu masuala ya jinsia. Sasa baada ya hiyo ni nini sasa?
Mimi naona ya kwamba nimeweza kuhudumia wananchi wa Kakamega. Nimekuwa mhudumu kama mwalimu kwa darasa kama kawaida. Nimejua pale ambapo challenges ya wazazi na walimu iko. Mimi kama mzazi, mimi kama mwalimu, ninazielewa hizo challenges vizuri sana kuhusu mambo ya elimu. Nimehudumia wananchi wa Kakamega kama waziri na nikatembea kaunti mzima. Challenges mingi ziko katika upande wa afya na upande wa maji. Ukiangalia pia kaunti yetu kidogo nafasi za opportunities towards employment kidogo ni chache, kwa maana we lack industries. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba pahali nimefika na kulingana na experience ambayo niko nayo, kulingana na experience ambayo nimetumia nikatembea Kenya mzima, kwa maana nilisahau kukueleza ya kwamba pia nimekuwa mmoja wa wale wakurugenzi ama board of directors ya Kenya Medical Supplies Authority. Nimetembea karibu Kenya nzima na nikaangalia, nimeona ile masomo ambayo niko nayo, ile knowledge ambayo nimeacquire kutoka katika university na shule, na pia ile experience niko nayo katika utendakazi, mimi natoshea kuwahudumia wananchi katika kiwango cha kitaifa. Na kwa hivyo ningependa kuambia wananchi ya kwamba sijachoka kuwahudumia, nitaendelea kuwahudumia, na wakanipa nafasi pale mbele ya kuwahudumia katika upande wa representation. Niko tayari kulobby and advocate for more resources to come to the county government.
Sasa ukipewa nafasi ya kupigia debe utendakazi wa Gavana Oparanya, unaweza sema nini?
Mimi naweza kusema ya kwamba watu wa Kakamega walikuwa na bahati kumpata gavana mtendakazi kama vile Gavana Wycliffe Oparanya.
Na ikiwa gavana atataka kuwafanyia kazi katika kiwango cha kitaifa, itakuwa vizuri sana wampatie hiyo nafasi, kwa maana wenyewe wameona kwa macho barabara nyingi Kakamega hazikuwa zinapitika, ndio hizo ametengeneza. Hospitali zile ambazo tunaita level 4 zote amezipanua, akajenga either ward, akanunua machine, ameweza kuajiri wahudumu wa afya, kuongezea kwa wale alikuwa nao, ameajiri zaidi ya 2,000. Na kwa hivyo naweza kusema ya kwamba anajali maslahi ya watu wa Kakamega. Kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba akipewa cheo kingine kama vile rais ama vice president, ataweza kuwajali wananchi wa Kenya kwa jumla, na atafanya kazi vile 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 amelifanya kazi kwa county, na anaweza kuifanya kazi katika kiwango kikubwa hata zaidi akipewa nafasi na akipewa zile resources ambazo anahitaji.
Bi Mukavani, umempigia debe vizuri, na sasa ukipewa nafasi ya kumkosoa unaweza sema nini? Kukosoa utendakazi wake.
Binafsi sijaona nafasi ya kumkosoa, kwa maana ikiwa na makosa sisi ndio tunafaa kulaumiwa. Kwa hivyo ikiwa amefanya makosa yoyote, basi lawama ni sisi kama advisors na wale wengine ambao wanamfanyia kazi kama mawaziri, ni sisi wenye kulaumiwa, kwa sababu hawezi kufanya uamuzi kama hajashauriana na mawaziri na kama hajashauriana na advisors. Yeah.
Okay, sasa tukimalizia Bi Mukavani, unaweza uko na ujumbe gani, ujumbe wote kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega, unawaambia nini?
Ujumbe ya maana mara tatu. Ujumbe ya kwanza ninawaambia hivi wananchi wa Kakamega kwamba tuko na hili janga la ugonjwa wa coronavirus. Nataka kuwaambia kwamba wazingatie yale masharti ambao tumepewa na wizara na waziri wa afya wa serikali kuu. Wazingatie usafi, waoshe mikono, wajitenge, wakae mbali, yani wakeep ile physical distance, wakae nyumbani, wasizurure zurure wakiambukishana, na mambo yote ambayo tumeambiwa kuobserve. Jambo la pili nataka kuambia kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa maana hii ni ugonjwa kama ingine. Kuna magonjwa zingine kama kansa zimeua watu, kwa hivyo isikuwe inaleta a lot of fear. Tuendelee na maisha, lakini tuzingatie yale mambo ambayo tumeambiwa ya kuzuia corona. Jambo la pili, mimi kama mshauri wa mambo ya jinsia nataka kuambia wazazi ya kwamba muweke bidii katika kusomesha watoto, na wakati huu ambao watoto wako nyumbani tuwaangalie kwa makini sisi kama wazazi, tuhakikishe ile homework wamepewa na walimu wanafanya, na wale watoto ambao wamefika ile stage ya kubalehe ama teenage, sisi tuwe marafiki za watoto, tuwaelewe na tuwashauri na tuwaonyeshe mwelekeo ambao unafaa. Yeah.
Sasa chochote unacho kwa roho yako unataka kusema ama umetosheka?
Ningependa kuambia wananchi wa Kakamega na wa Kenya kwa jumla ya kwamba Mungu anawapenda na muwe na confidence katika serikali iliyoko. Na wakati 2022 inakuja, hata mimi niko uwanjani, nitakuja kuuliza kiti ili niendelee kuwahudumia hata zaidi. Asante.
Asante sana Bi Mukavani. Tungetingiza mkono lakini kwa sababu ya janga la corona, acha tuachie tu hapo.
Lakini sasa asante.
Mpenzi mtazamaji, huo ndio mwisho wa kipindi cha Nuru ya Maendeleo. Hii ni runinga ya Pendo na mimi ni nahodha wa kipindi cha Nuru ya Maendeleo, Harrison Oluoch. Tukutane kesho.